Mtu mmoja amepewa figo na dada yake amekosa milioni 50 za kupandikiza licha ya dada yake kukubali kumchangia figo. Maisha ya kijana Dickson Sambo anaishi miaka 8 akisafishwa damu kutokana na tatizo la figo bado yako kwenye hatihati. Kijana huyo mkazi wa Mbokomu wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambaye figo zake zote mbili zilifeli miaka 8 iliyopita ameshindwa kupandikizwa ogani hiyo kutokana na kukosa milioni 50 za kugharamia upandikizaji. Sambo amesema alifikia hatua ya kuuza mali zake zote ili apate fedha kuchuja damu dialysis, ambapo kila wiki husafisha mara tatu na gharama yake ni 200,000 kwa siku. Akizungumza na wananchi, kijana huyo amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kumsaidia aweze kupata milioni 50 kwa ajili ya upandikizaji wa figo hiyo kutokana na hali mbaya ya uchumi aliyonayo baada ya kuuza mali zote kupigania afya yake. Naiomba serikali yangu, Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu na Wizara ya Afya kama viongozi wa taifa mnisaidie kwenye hili niweze kupata hizo milioni 50 ili niweze kuondokana na tatizo hili, alisema kijana huyo. Hapo nilipo nina watoto 4, mimi ndio baba nategemewa kila kitu kwenye familia yangu. Nilivyokuwa navyo vyote vimeuzwa na sina msaada mwingine wowote wa kunisaidia. Hata fedha za kwenda kusafisha figo nazo zimekuwa zikinipiga chenga. Wakati mwingine nalazimika kwenda mara moja kwa wiki badala ya mara tatu kwa wiki. Na waomba Watanzania wenzangu mnisaidie ili niweze kurudi katika afya yangu ya kawaida na niweze kuilea familia yangu kama mwanzo, amesema Sambo. Amesema imefikia mahala familia haina uwezo tena wa kumsaidia baada ya mali na fedha walizokuwa nazo kutumika kwenye matibabu ya kusafisha damu ya kila siku. Kijana huyo ambaye anayeguswa kwa kumsaada unaweza kumsaidia kupitia namba 0753167943. Jina ni Dickson Gaspar Sambo.